Naibu Spika, katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 na katika ahadi ambayo Mheshimiwa Rais aliitoa akiwa Kahama mwaka 2015 juu ya mikataba ya wafanyakazi lakini hasa madereva, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inakuja na mpango mkakati ufuatao. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua ya kwanza ilikuwa ni kuwataka wamiliki wote wa mabasi na malori ambao watakwenda kuomba SUMATRA leseni ya usafirishaji wahakikishe kwamba wanawasilisha na mikataba ya wafanyakazi kama eneo la kwanza la kuhakikisha kwamba madereva hao wanapata mikataba yao. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza hili serikali tumekuja na mikakati tofauti. Tumeona kwamba mkakati huu ulikuwa una mianya ya utekelezaji wake. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, siku mbili hizi zijazo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani watatoa tamko na maelekezo ya kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 ni hatua gani zitachukuliwa, na kuanzia hapo, na hakika kwa mkakati huu ambao wameuweka Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba kila dereva wa nchi hii atakuwa na mkataba wake, na tutahakikisha kwamba pia kila mmiliki wa chombo cha usafiri anafuata masharti ya sheria kama kifungu cha 14 kinavyosema cha sheria za ajira na uhusiano kazini. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nimuondoe tu hofu mbunge kwamba si maneno tu, lakini mkakati umeshawekwa vizuri kabisa na tumekaa na wenzetu wa jeshi la polisi. Muda sio mrefu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mtaona cheche za wizara.